Mbili, wana 43, wana 49 pamoja na 58, au sio? Lakini pia wanapatikana katika banda namba 61. Wewe nenda pale banda namba 61 utaona bango limeandikwa hai.
Mwenyekiti, mwambie watu wa Star wanamhitaji. Mimi nimejikuta namba sijui siioni.
Mimi mwenyewe tu haina shida hapo tu. Haya, hii tayari. Hiyo wewe mwenyewe shika. Tayari mimi nimeshakuonyesha.
Mimi nilikuwa natamani nione ukisaga mfupa. Tilata anataka asage mfupa, naomba
Haya, uzungumzie chakula cha kuku, samaki. Unauzaje hiyo mashine? Inapata moto.
Yeah, inapata moto lakini sio sababu ya kufanya isiendelee kufanya kazi.
Tunagonga tu.
Karibu mama.
Au kama na simu nyingine nyumbani.
Sasa naweka kingine. Hiyo ndio blender. Ni mashine za kusaga.
Jina lako na uzungumzie hivyo.
Nazungumzia nini yani?
Dada, unaitwa nani?
Naitwa Waina Bernard. Bernard.
Bwana Bernard.
Alafu wengine kama wanatarget simu yao ikae nini, wengine kuna wengine wanatengeneza alafu wanaweka mpaka hizi.
Bernard, hebu tuambie maonyesho ya East Africa yamekuwa yakifanyika kila mwaka, pengine haifanyiki tu Mwanza mara kwa mara, lakini kwa uzoefu wako na kushiriki kwako pia, unaona kwamba yana manufaa gani kwenye maisha yako kibiashara, maisha yako kama mjasiriamali?
It's all about you. Lakini simu yako tayari tumeshaweka hiyo tosha. Ongeza na hiyo. So it's all about you.
Maonyesho ya East Africa sio ya East Africa tu, hata maonyesho yoyote huwa tu, yani kuna manufaiko kidogo, kwa sababu ni tofauti na vile ambavyo unakaa dukani mpaka usubirie mteja aje, lakini kwenye maonyesho kama haya wengi sana pia wanakuja kwa ajili ya kuona mazingira, jinsi ya kuona bidhaa ambazo zipo kwa muda huo. Kwa hiyo kuna manufaiko yapo, kwa sababu wengi sana wanakuta wanaingia kuangalia kitu gani ambacho kipya kimeingia kwa huo muda.
Wajasiriamali wengine wanaogopa kuja kwa sababu labda ya gharama, wanaogopa, lakini hawajui pengine kuna faida kubwa zaidi ya kile ambacho wanaogopa.
Hii ni for the sake of our business.
Na unafikiri ni kwa nini sasa mtu anakuwa na uoga
Wengine wanakuja kesho, nikimaliza kumwekea dawa nikamwambia fika nyumbani,
Anakuwa
waoga kushiriki?
watu kugongonga hivi kwa shuka haina shida.
yani sometimes mtu anakuwa mwoga kwa sababu unajua unawekeza pesa, unakuwa unawekeza pesa nyingi sana, alafu sasa mwingine anakuwa anafikiria sasa nimewekeza pesa nyingi alafu huwezi kurudisha sasa ile pesa, hapo unakuta anaogopa.
Hata akifika nyumbani anagonga kwa maji kidonda pale, anaanzia tu hapo. Kuanzia tu hapo maji kwa kidonda hapo, kama umetibu, unasikia utaona
Lakini kuna muda mwingine mtu una risk.
hapo, alafu kesho anarudi anaanza kuniambia wewe
Ni vizuri kuriski kwa sababu hata ukiriski unaweza ukapata faida, unaweza ukapata yani tofauti na vile ambavyo unavyofikiria, kwa sababu ukiriski kama hivi, yani watu wanaoingia wanajua ni tofauti, ndio kama hivyo nilivyokuambia.
sawa, kila lakini kama hiyo
Fursa nazo pia zinazotokea ni tofauti. Unaweza ukakutana na watu tofauti ukapata yani hivyo mpanuko wa akili nao unakuwa mkubwa sana.
Umeshiriki mara ngapi tangu maonyesho haya, tangu umeanza biashara zako?
tumekubaliana.
Umeshiriki mara ngapi maonyesho ya East Africa?
Nimeshiriki kama mara 4 hivi, mara 4.
Nini ambacho ni cha ziada sana nje tu na kuuza bidhaa zako umekipata kupitia maonyesho haya?
Kwanza ni hivyo, akili inatanuka. Yani unakuwa unafikiria mbali sana, kwa sababu wewe unakuwa na biashara yako, lakini unakuwa unatamani mbona yule hivyo amefungua sehemu kubwa sana kuliko mimi. Kwa hiyo na wewe mwenyewe unakuwa unapata experience ile ya kutaka kuinuka yani zaidi. Yeah.
Inaweza kapasuka.
Yanakuja mataifa tofauti hapa.
Sana.
Ya, nini ambacho unakiona ni tofauti kwa wajasiriamali wa Tanzania, wafanyabiashara wa Tanzania na watu ambao wanakuja kutoka mataifa mengine hapa?
Utofauti naweza nikasema upo au hamna, ila kikubwa kwa utofauti wake labda niseme tu ni mdogo, kwa sababu hata Watanzania pia tunafanya kama hao wa nje.
Then you open here like this. Take this one off.
Unajua sasa hivi utandawazi ni mkubwa sana.
If you want to Google it, you go to YouTube and then you Google that word in YouTube,
Yeah.
Kwenye masuala ya masoko,
the word behind the big one.
Kwenye masuala ya masoko na watu wa nje,
tofauti yenu nyinyi na watu
Google it on YouTube.
utengenezaji wa masoko.
no, mimi naona tu kama ni iko tu sawa, kwa sababu sasa ndio kama hivyo ninavyokuambia, sasa hivi utandawazi ni mkubwa. Kwa hiyo unaweza kukuta labda mimi ni Mwafrika, lakini ukakuta labda nafanya sana masoko kuliko hata yule ambaye kutoka nje.
Next time tunakuja na zile nini? Waterproof. Tunakuja na waterproof.
Hii biashara yako hapa umekuwa unaifanya nje pamoja au ni hapa tu ndio umezoea?
Unaenda unaweka tu simu yako ndani, alafu yenyewe inaji waterproof, alafu tukimaliza tunadondosha pale kwa waterproof, kwa maji.
Tunafanya sehemu tofauti tofauti, ya kwenye maonyesho tofauti tofauti, kama hivi tunazunguka nchi nyingi, mikoa mingi, ya sio Mwanza tu peke yake, tunazunguka yani mikoa mingi, nchi nyingi tofauti tofauti.
Kuna zingine kama yeye sio waterproof. Washa hii.
Unamwambiaje mjasiriamali ambaye yeye anaogopa kuleta bidhaa yake? Anaogopa si kwa sababu ya gharama, lakini anaogopa kwa sababu haiamini pengine wakati mwingine bidhaa yake.
Mimi namwambia kuwa kuriski ni kuzuri sana. Yaani unaweza ukariski lakini akili yako ikatanuka, ukafika sehemu pakubwa sana kuliko pale ambapo wewe unavoogopa. Unajua uoga sio mzuri, ndio maana wanasema uoga wako ndio maskini wako. Yeah. Sometimes kuriski ni kuzuri pia.